Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye hii video ya Paula pamoja na Marioo wakiwa wanafungua simu zao mpya aina ya iPhone 16 na kila mmoja anaomba jamani, simu ya Paula au ya Marioo ila ambayo alikuwa anitumia awali iPhone 15 kwa sababu hii ni iPhone 16. So watu wanaomba iPhone 15 ile wapewe kama mashabiki ambao wanafuatilia penzi lakini pia na kazi za hawa watu, kwa sababu kwamba nimesoma comment za watu humu hadi nimeshindwa andika ya kwangu, kwa sababu kwamba Mungu awaongoze hivyo hivyo mpaka mzeke pamoja ili sisi, ila sasa mweke mambo sawa. Huyu akaweza pia kwamba mashallah, Paula kanenepa sana mpaka raha eti kanataka kapungue kenyewe. Yakasa pia kwamba haya sasa wenye comment tujuane, kwa sababu kwamba hizo zingine mnipe mimi jamani please. Yakasa kwamba ndo raha ya kuwa na kikojoleo cha uhakika, kwa sababu kwamba hizo zingine wanapelekaga wapi? Maana kesho naambiwa wataletewa toleo jipya. Huyu akaja akasema pia kwamba dogo wamejipata hao hadi raha jamani, mimi nawapenda kwelikweli, kila nikiwatazama nkikutazama roho ya yoyoma. Haya bwana. Au akaja akasema pia kwamba nasemaje huyo, kama huna hela unakuwa nayo vipi? Wewe uliyeposti huna. Akasema pia kwamba naona na yeye ameshaingia kwenye mfumo wa kutoa jicho moja na kupewa matatu, kwa sababu kwamba na mimi ready kwamba na mimi ready mini yangu nimepewa, nasema asante, nimesonga hatua, nawapenda wote msiokuwa na tamaa. Yakasema pia kwamba wanataka tujione mayatima hawa nao, ila anyway ngoja nikomae na Infinix yangu kubwa kikubwa, wote tupo kwa hewa. So huyu hapa anasema kwamba wacha komae na Infinix yake na hakuna kitu utamfanya ise. Huyu akaja akasema pia kwamba wanataka ujione yatima. Okay, amerudia comment. Huyu akasema pia kwamba hivi inakuwaje kuwaje jamani, kwa sababu kwamba mimi sina kabisa hata simu yenyewe, kwa sababu kwamba na hivi makopi yapo mengi siku hizi wala hata hazishtui. So huyu hapa anasema kwamba kwa sababu makopi sasa hivi ni mengi simu nyingi za iPhone hizi kopi zinatolewa nyingi kwa wingi. So huyu hapa anasema hata imshtui kwa sababu kina Paula ndo hivyo, ananunua simu bei kubwa, yeye anaenda kufuata kwa bei ndogo kopi. Na wote wakitoa akiwa wanaongea na simu wote unaona ni iPhone, kumbe moja kopi mwingine ni original. Kwa hiyo inakuwa ni hatari kweli kweli. Huyu hapa akaja akasema niuzieni zile za zamani basi jamani, kwa sababu kwamba moja ya Bibi Kajala mwanamke aelewekagi. Huyu akaja akasema family, kwa sababu kwamba kwani dunia ni yetu basi, kwa sababu kwamba raha sana ukipata anayekujali na kukupenda kwa dhati na kukutolea pia zawadi. Mungu ni mwema. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje, naomba hata simu moja, naomba, najua mna upendo kwamba najua mna upendo na mtanipa tu inshallah. Huyu akaja akasema pia kwamba naomba mimi hiyo used, kwamba naomba mimi hiyo used please, kwa sababu kwamba nawapenda sana hawa watu, kwa sababu kwamba sasa tabia ya wanawake unaweza mpa hiyo simu akaja kukuchiti na muuza makava ya simu. Kwamba bwana, tabia za wanawake hazieleweki. Unaweza ukamjali na kumpenda na nini, lakini mwisho wa siku ndio hivyo akakufanyia vitu vya hovyo, vitu vya ajabu. So huyu hapa anasema kwamba unaweza ukampa hiyo iPhone 16 mpya alafu akaja akatembea na muuza makava ya iPhone.
Kwa sasa kwamba sasa amerudia comment kwa sasa kwamba Paula, nikopeshe hiyo ya zamani na nitakulipa taratibu taratibu, nina advance please. So huyu hapa naomba kopeshwa ile ya zamani na Paula atakuwa anamlipa taratibu taratibu. Kwa sasa kwamba naona Paula mzigo anao, kwa sasa kwamba mpaka raha isee. Kuna mtu anataka kuongeza mwili au kupunguza kitambi. Sasa kwamba hiyo ya zamani mlitumia huko mkoani kaka, kama shabiki yako. Kwa sasa kwamba simnipe moja jamani, alafu akaweka emoji za kucheka. Sasa pia kwamba na wataachana tu, niko hapa. Kwa sasa kwamba jamani, anasemaje huyo? Anasema jamani, na mimi naombeni simu Marioo, hata ya zamani please. Huyu hapa kaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba kuolewa na kupata anayekupenda ni raha sana. Huyu akaja akasema kwamba kipenzi changu Paula please, naiomba hiyo ya zamani maana Infinix itanitoa roho. Marioo please, naomba ya zamani. Fake na original tutazijuaje ambao tunataka kununua hizo simu? Huyu hapa akaja akasema kwamba oh, hivi hizi za zamani huwa wanazipeleka wapi? Maana kila anaye kwamba kila inayotoka wananunua. Kwa sababu kwamba mbona wamechelewa sana, kwani bado wana ringishia macho matatu kweli? Kwamba mbona wamechelewa sana, kwani bado tunaringishia macho matatu kweli? Ana maana gani huyo? Yakasa pia kwamba wamejipata hao hadi raha. Kwa sababu kwamba hizo zingine wanazipelekaga wapi? Maana kesho unaambiwa wataletewa toleo jipya. Huyu akaja akasema kwamba msione mastaa wa miji ya juu wanavaa hivyo na nyinyi mnaenda kuiga. Wanavaa hivyo kwa sababu ya na kwamba kwa sababu ya narudi jamani, hebu amkeni na ninyi pia acheni ushamba. Na maana gani huyu?
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.